Mangwasha ni mwanawe mzee Shauri na Bitesi, ni mwazili wa Chifu Mshabaha, ni mkewe Mrima, ni mamake Sayore na Kajewa, ni mshiriki wa karibu wa Lonare kisiasa, ni rafiki wa Mbungulu. Lonare ni kiongozi wa Waketwa, ni mpinzani wa Mtemi Lesulia, ni babake Lombo, ni mshirika wa karibu wa Mangwasha. Chifu Mshabaha ni mwajiriwa katika serikali ya Mtemi Lesulia, ni mwajiri wa Mangwasha, ni wa jamii ya Wakule. Mtemi Lesulia ni kiongozi wa nchi ya Matuo, ni mmewe Nanzia, ni baba mlezi wa Ngoswe, ni rafiki shadidi wa Sagilu. Sihaba. Sihaba ni rafiki ya Sagilu, anamiliki makao ya Redbirds Lodgings. Bimbungulu, rafiki ya Mangwasha, ni mjane, mwazini katika shirika moja la kibinafsi, ni Mketwa, ni mfuasi wa Lonare. Ngoswe ni mtoto wa Mtemi Lesulia, ni ndugu ya Mdando, ni mwanawe Nanzia, ni rafiki ya Lombo na Mashauri. Mashauri ni mwanawe Sagilu, ni mtaalamu mkuu wa usanifu majengo, ni rafiki ya Lombo na Ngoswe. Cheia ni mpenziwe Mashauri, ni yatima, ni mfanyakazi hospitalini. Sagura. Sagura ni rafiki wa karibu wa Lonare, ni Mketwa. Sauni. Sauni ni Mketwa, ni mfuasi halisi wa Lonare. Mbwashu ni mfanyabiashara maarufu, ni tajiri mkubwa mjini Taria. Anamiliki msururu wa maduka na majumba ya ghorofa. Ni kikaragosi na mshirika mkubwa wa Mtemi Lesulia. Mafamba. Mafamba ni mwanasheria anayewakilisha serikali katika kesi zake. Nanzia ni mkewe Mtemi Lesulia, ni mama yake Ngoswe, ni mfanyabiashara mjini Taria. Mwamba. Mwamba ni mwanasheria ambaye anawakilisha wenyeji wa Matango katika kesi mahakamani. Mbaji. Mbaji ni meneja wa kampuni ya mabasi ya Lonare. Anatoka katika jamii ya Wakule. Lombo. Lombo ni mwanawe Lonare, ni daktari mjini Taria.